Hivi unafahamu Ngorongoro Conservation Area Authority Kimondo Museum ndio sehemu inayopatikana kumbukumbu za vitu mbalimbali vya kale vilivyotumika enzi hizo ndani ya mkoa wa Songwe uliogawanyika kutoka Mbeya kuwa mkoa pia. Ebana, kama wewe ni mkazi wa Songwe na ni mkazi wa Tanzania na haujawahi fika Kimondo, basi utakuwa wewe sio mjanja na sio mnoma, kwa sababu utakuwa hujaiheshimisha thamani ya maliasili iliyopo ndani ya Tanzania, ndani ya mkoa wa Songwe. Ebana, hii ndo sehemu pekee ambayo kinapatikana Kimondo. Tuko ndani ya jengo la Kimondo ambapo tayari sasa unazidi kuona vitu mbalimbali vinavutia na vinapendeza kweli kweli. Kuna picha unaiona mbele yako, hiyo picha ina maana kubwa sana, lakini ukifika Kimondo kuna mwamba mmoja ambaye utakutana naye pale, atakupa darasa zima kufuatia vitu utakavyokuwa unaviona na unauliza wewe mwenyewe. Bana, kuna mambo mengi mengi kiukweli, lakini Maputa TV ikaona huyu ndugu wa Tanzania, huyu ndugu wa nchi ya Tanzania na mkoa wa Songwe na nje ya mkoa wa Songwe, kwa nini akae kinyonge? Ngoja tumuonyeshe kidogo tu, alafu yeye akifika Kimondo ni bei rahisi sana, unafika pale unatizama, unajua vingi sana vitu vya kale na unafahamu historia za watu wa zamani. Ebana, wewe ni mjanja na ni mnoma kinoma, kwa sababu unatazama Maputa TV sasa hivi na usha subscribe, umelike, umecomment ili taarifa zote muhimu za Maputa TV ziweze kukufikia kwa wakati. Hii ni sehemu mojawapo ya vivutio vya utalii ndani ya Tanzania na ndani ya mkoa wa Songwe, wilaya ya Mbozi. Kimondo kinapatikana wilaya ya Mbozi, lakini kijiji ni Ndolezi. Ndolezi kama Ndolezi ndo ambapo unakikuta Kimondo. Sasa mjanja, uko tayari kuiumiza akili yako kwamba ni kwa nini sio wewe hujafika pale, ni kwa nini hujafika eneo hili la Kimondo. Hebu chukua hatua za kufika mwenyewe Kimondo, usione picha picha hizi. Kuna mambo mengi mengi sana ndani ya sehemu hii hapa ya Kimondo. Tuko ndani ya jengo la Kimondo ambapo ndio unaona vitu mbalimbali vya vivutio vya utalii, lakini sitamaliza vyote, tutaishia hapa leo, lakini zingatia mwenyewe.